Samahani.
Bila samani.
Samahani kakaangu, nilikuwa naomba niazime simu yako, kuna mtu naomba nimpigie. Asante. Alo Kevi. Samahani, nimepata matatizo, naomba uje nyumbani kwa Amina mara moja. Aya, sawa. Asante kakaangu, tayari.
Sawa.
Hivi Amina, mimi naomba nikuulize swali. Kwa nini unataka mimi nilipie kodi kwenye hiki chumba?
Hii, we vipi? Kwa hiyo kwa ukae bure?
Oh. Kumbe nalipia kwa sababu sipaswi kukaa bure, si ndio?
Ndio maana yake, lazima tuchangie kodi kwa sababu naishi mimi na wewe.
Sasa Amina, kama napaswa kuchangia kodi, kwa nini unanilaza nje?
Jamani, kwa hiyo mimi nimekulaza nje? Nje si umelala mimi kwa kutaka kwako.
Kwa hiyo ina maana mimi nimetaka kulala nje mwenyewe, si ndio?
Loveness. Wewe umerudi usiku, muda umeenda. Mimi nimelala ndani. Kama ungenigongea, ningekufungulia.
Amina, nimekugongea sana mlango na naamini kabisa ulikuwa unanisikia ila hukutaka kufungua.
Loveness, mimi sikukusikia. Kama ningekusikia ningekufungulia mlango. Kwani mimi naogopa naye mpaka nisikufungulie mlango? Subiri. Kuna mgeni wangu bado yuko ndani. Subiri atoke, alafu na utaingia.
Nilijua tu umelala na mwanaume na ndio maana hukutaka kunifungulia. Na huo ndio tabia yako siku zote. Ukilala na mwanaume unaona ni bora kuliko mimi ndugu yako. Alafu Amina, kwa nini msio mnaenda guest?
Loveness, hiyo unavyofikiria wala havipo. Mimi nimekwambia nina mgeni wangu. Hujui mgeni gani unaweza kumind.
Una mgeni gani zaidi ya James?
Aya, wewe unajua kama ni James?
Si niko hapa nje? Atatoka nitamuona. Au labda leo utamtolea juu ya dari.
Ndiyo ni James. Tulikuwa tunapiga story tukapitwa na usingizi.
Kwa hiyo kila ukiwa unapiga story na James huwa mnapitiwa na usingizi, si ndio? Mimi najua kama unatembea na James. Huna hata haja ya kunificha ficha. Lakini James si ana kwake. Kwa nini usi unaenda kulala kwake?
Loveness, mimi nishakwambia bwana sitembei na James. Tulikuwa tunapiga tu story, mengine mimi siyajui.
Nitamwambia Kevi kama James huwa anakuja nyumbani kwako mnapiga story mpaka mnapitiwa na usingizi mnalala mpaka asubuhi.
Loveness, huko unapofika ni pabaya nakwambia. Mambo yangu yanaendelea hapa. Kevi akiyajua, ujue ndo mchai wangu.
Sasa kama unamtaka Kevi, kwa nini unatembea na rafiki yake James?
Wewe huna kitu unachokijua Loveness. Ni heri tu ungekaa kimya.
Nikae kimya ili niendelee kulala nje, si ndio? Hakuna shida mama, nitakaa kimya. Amina amenikataa. Amesema hawezi kuishi tena na mimi. Yaani najuta hata kwa nini niliondoka kwa Amina. Bora ningeendelea kuishi naye tu vile vile.
Kwa hiyo tunafanyaje Loveness?
Hata sielewi Kevi, akili yangu imeshavurugika, sijui cha kufanya.
Loveness, mimi nafikiri huu ndo wakati sahihi wa mimi kukupangia chumba. Hatuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo. Unajua namna nzuri ya kuepuka manyanyaso ya watu ni wewe kuwa na chako. Niruhusu nikutafutie chumba, upange, ukae. Unavyoendelea kufanya biashara zako taratibu taratibu, baadaye utaweza kumudu mwenyewe masuala ya kulipa kodi.
Sawa Kevi, Nashukuru kwa msaada wako. Yaani unanipambania mpaka naona aibu. Lakini kwa sasa naomba nisikubebeshe huu mzigo. Mimi pesa nilionayo hapa inatosha nauli. Naona bora niende Morogoro kumtafuta mama yangu.
Mbona Loveness, utaondokaje hapa mjini? Eh? Na tayari umeshaanza kufanya zako biashara. Eh? Kwani uondoke? Alafu kama swala la kwenda kumtafuta mama sio la haraka kiasi hicho. Lazima ukae chini kwanza ujipange vizuri, uwe na kibajeti. Sio na nauli tu. Aya, mfano una nauli. Una mawasiliano naye?
Hapana.
Ukienda huko unapoenda usipompata na mkononi una pesa ya nauli ya kwenda tu, itakuwaje? Eh? Kule una wenyeji. Sasa muangalia, ni mara mia ubaki hapa mjini kwa sababu tayari una watu ambao unafahamiana nao. Utapata tatizo inakuwa ni vyepesi kukusaidia.
Kevi, maisha ninayoyapitia hayafanani na umri wangu. Ndio maana naona bora nikamtafute mama yangu.
Loveness, naelewa mapito yako. Najua ni hali gani unaoipitia kwa sasa. Na ndio maana natamani kuwa sehemu ya msaada kwako. Tafadhali naomba uniruhusu nikusaidie. Kwa sasa mimi naomba nikupangie roji walau kwa siku mbili tu. Ndani ya hizo siku mbili tutakuwa tumeshajua ni kitu gani tunachoweza kufanya. Lakini sio kukurupuka kusafiri. Sawa Loveness?
Sawa Kevi, nimekuelewa.
Sasa anawezaje kufanya safari yani? Eh? Safari gani za ghafla hizi? Safari gani za ghafla? Mtoto kaa chini, msikilize mwenzio anataka kuzungumza kitu gani? Eh? Kwa nafikiri mimi nia yangu labda ilikuwa nia yangu mimi ilikuwa ni nini? Nia yangu si ni kumsaidia yeye jamani. Mwanamke mbishi yani. Mtoto mbishi kama nini? Sasa kuna mwanamke mbishi kama huyo hata Mungu. Nataka haya sasa haya, mfano kama sasa hivi unafunga safari, uende ukamtafute mama yako. Unajua anapatikana wapi? Pale ukae chini kwanza, tulia, nikupangisha hata chumba, ukae ujipange. Safari unafikiri safari mtu anaweza kusafiri tu hivi hivi? Safari inahitaji maandalizi. Eh? Kuchanganya na akili tu kwanza unasafirije mimi?
Kevin, uko sawa? Mbona unaongea peke yako?
Umenisikia mimi naongea peke yangu saa ngapi?
Kwa siku hizi mimi masikio yangu hayafanyi kazi. Nilikuwa nakuja chumbani kwako nimekusikia muda mrefu tu unaongea. Una shida gani?
Mimi sijaongea kitu chochote, sijaongea na mtu yoyote. Unaona kuna mtu? Labda tuko huko nasikia redio kwa TV.
Kevi, mimi sio mtoto mdogo. Nimekusikia hapa unalalamika, nani sijui anasafiri, anaenda wapi? Hebu niambie kuna shida gani?
Wewe umesikia mimi nimeongea mtu anasafiri mimi?
Umeanza kuchanganyikiwa eh?
Alafu Kendi, kwanza kwa nini unaingia tu chumbani kwangu bila kupiga hodi eh? Adabu za wapi hizi jamani? Kuna muda nataka nikae mwenyewe nijifikirie. Kichwa changu nikiseti, mafaili yajipange vizuri. Unajua kichwa ni kama tu memory card au flash. Kuna muda mafaili yana corrupt, mtu anatakiwa ukae urefresh, mafaili yajipange. Nipishe mimi mafaili yangu yajipange bwana.
Hivi unaona jinsi ambavyo hauko sawa? Na ninakuuliza unasema uko sawa tu. Niambie kuna kitu gani kinakusumbua kakaangu? Unajua mimi siku hizi sikuelewi kabisa. Nimemisi vile ambavyo ulikuwa unanitreat, nikitoka unaniambia uniwahi kurudi, unaenda wapi? Huniulizi chochote siku hizi.
Kila mtu anapambana na hali yake bwana. Nikutreat wewe mtu mzima mimi nitakuweza? Hem, nenda niache mimi nipumzike bwana. Natakiwa nikae hapa ni refresh kidogo.
Siku hizi unaanza kuniboa bwana wewe.
Ni ujinga. Yaani ujinga uliopitiliza. Unasafiri, unasafirije? Ghafla hivyo. Eh? Ukisafiri sasa mimi nabaki na nani? Unaniachaje? Unajifikiria wewe tu. Ufikirie wenzio eh? Haya, nenda basi safiri. Haya, nenda. Vipi bwana, usinitishe mimi bwana. Unanitisha mimi? Safiri basi.
Nakuja. Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, za utokako?
Poa, unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Nahisi umekuwa mpweke eh?
Kidogo, sio sana.
Nimekuletea chakula.
Asante.
Kanawe uje ule. Hii ni tomato. Hautumii?
Sipendi sana. Sio nzuri hizi. Kana uje tule wote?
Mimi nimeshakula, lakini pia nikifika nyumbani nitakuta wameniachia chakula.
Bali. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakula hapo unaniangalia tu.
Basi acha niangalie TV. Lakini kwa nini hupendi kutumia mayai?
Napenda sana chips kavu, sipendi chips mayai kwa sababu sitaki kuwa na kitambi.
Kumbe ina maana mayai yanatoa tumbo eh? Ah, mafuta yale. Sawa. Unajua kwa Aziza ilikuwa ni sehemu salama sana wewe kuishi kama mume wake asingekuwa na yale matatizo. Unajua Aziza ni rafiki yangu, nimesoma naye. Na urafiki wetu ulikuwa ni mkubwa sana. Kiasi kwamba paka kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi labda Aziza ni mwanamke wangu. Kumbe sivyo. Unajua mimi napenda sana urafiki kuliko hata mahusiano. Kwa sababu mara nyingi mahusiano huwa yanaishiaga kwenye uadui.
Sasa utaendelea kuwa hivyo hivyo maisha yako yote kwa kuogopa kuhofia kuingia kwenye mahusiano kwa sababu utatengeneza uadui?
Hapana. Ila natamani mwanamke wangu awe rafiki yangu kabla.
Utawezaje kuwa na mahusiano na mtu ambaye alishakuwa rafiki yako, unamjua vizuri, mmezoeana? Ni rahisi?
Labda nikuulize swali moja. Ukipita njia unayoijua na ukipita njia usiyoijua, ipi ni rahisi kwako kupotea?
Nisiyoijua.
Basi ndio jibu langu kwako hilo.
Aya, bado nimekuelewa.
Muda umeenda sana. Acha niwahi nyumbani sasa hivi. Lakini asubuhi mapema sana nitakuwa hapa.
Ah, sawa.
Au unataka nibaki? Sema tu.
Hamna, nenda tu.
Ah, sawa. Uwe na usiku mwema.
Aya, na kwako pia, ufike salama.
Kama ungekubali kupokea simu yangu, ningeweza kukutakia usiku mwema nikiwa nyumbani. Usiku mwema.
Na kwako pia.
Sawa. Umeamka mapema eh?
Mimi sijazoea hata kulala sana.
Pole.
Nimeshapoa. Vipi wewe nyumbani?
Ah, wote wazima huko. Nafikiri ungejiandaa tushuke chini hapo, nimeona kuna sehemu wanauza supu hapo.
Sawa, lakini mpaka nioge sasa.
Sawa, kaoge na kusubiri. Lakini pia kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie. Nafikiri nikwambie kabla. Oh, uko tayari kurudi nyumbani kwetu kufanya kazi?
Ndiyo Kivi, hata sasa hivi nipo tayari.
Sawa, nalifanyia kazi hilo. Nafikiri wazo lako la kurudi la kwenda Morogoro kumtafuta mama usubirie kwanza. Urudi nyumbani ufanye kazi, mambo yakikaa vizuri, ukiwa na hela yako kueleweka ndo uende.
Mama atakubali kunipokea tena?
Na ndio maana nimekuambia nalifanyia kazi hilo, nalipambania. Tuombe Mungu itakaa sawa.
Amina. Toka umenisaidia pakubwa sana. Yaani safari hii sikubali kuipoteza kazi yangu.
Sawa, nenda kajiandae tuondoke.
Ay, sawa.
Au nitoke nje kabisa nikusubirie nje. Haya, sawa. Utanikuta getini. Amina, leo mimi na mambo machache sana nataka kuzungumza na wewe. Na nafikiri itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuzungumza na wewe. Maisha ni ya kwako. Kila ulichonacho ni cha kwako. Sikulazimishi nani umsaidie nani usimsaidie. Lakini una sababu gani ya kumfanyia ubaya Loveness? Nakuuliza Amina,
Sasa Kevi, mimi nimemfanyia Loveness ubaya wa aina gani?
yule mwanaume ambaye ulinitumia picha akiwa kambeba Loveness, una mahusiano naye gani?
Kevi, yule ni bwana wake na Loveness, tena wametoka mbali, yani ni bwana wake wa muda mrefu sana. Mimi mwenyewe namjua yule.
Kwa nini ulikuwa unamlipa wewe? Kama kweli ni bwana wake na Loveness, zile picha ulizipiga wewe, kwa nini yule bwana ulikuwa unamlipa? Kwa hiyo ulimlipa kwa kazi uliyomtuma kuifanya, si ndio?
Bana, mimi sijawahi kumpatia hela yule kaka. Sijawahi kumpatia hela kabisa.
Amina, wewe ni mwanamke mbaya sana.
Wewe ni mwanamke mbaya sana. Najua kama unatembea na James.
Kevi, sasa mimi nitatembeaje na James jamani? Mimi James sijawahi kutembea naye. Kwanza rafiki yako, sasa mimi nakutaka wewe, na mimi sasa nitatembeaje na James? Unanisingizia kama Loveness amekwambia Loveness ni muongo. Loveness mimi ni ndugu yangu. Nimeishi naye tangu nikiwa mdogo. Yule ni muongo sana. Tena ni mbea yule Loveness, yaani usipokuwa makini atakuchanganya na familia yako.
Kwa bahati nzuri, kabla ya kuja kuzungumza na wewe, tayari nakufahamu vizuri wewe ni mtu wa aina gani. Nimekuja tu kukutakia maisha mema, kwa sababu sitotaka uyakaribie maisha yangu tena.
Sasa Kevi, maneno gani unaniambia?
Amina, sina mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Nafikiri umenielewa. Ubaya wako, tabia zako zote ulizokuwa unamfanyia Loveness nafahamu. Mipango yote mliokuwa mkiipanga wewe na James nafahamu. Nilikuja nyumbani kwenu nikamkuta Loveness amelala nje, wewe ukiwa umelala ndani na James, nafahamu.
Kevi, mimi nimelala na James ndani kwangu. Lini Kevi? Unajua Loveness anakupandikiza maneno ya uongo Loveness. Loveness mimi ni ndugu yangu lakini hanipendi. Najua vizuri tu.
Amina, kwa heri.
Kevi.
Unajisikiaje?
Najisikia niko poa sana.
Kwa mara ya kwanza umekuja katika ofisi yangu.
Pazuri, panavutia.
Ni juhudi za baba yangu hizi, wala hakuna chochote nilichonunua mimi humu.
Ape maua yake. Yaani niko mlangoni lakini pana harufu nzuri sana. Na wewe yani pamekupendeza mno. Yaani pamekupendeza, yani mpaka basi.
Asante sana. Mimi kilichonifanya nikuite Tina ni kitu kimoja, na nimeona sio busara tukikizungumzia pale nyumbani. Ni kuhusu lile swala kumrudisha Loveness nyumbani. Nafikiri kwa sasa nahitaji sana hilo swala na nahitaji sana msaada wako.
Kevi, unampenda sana Loveness eh?
Tina, hayo mambo mimi nafikiri tushayazungumza. Nilishakwambia mimi ndio ilikuwa chanzo cha Loveness kufukuzwa nyumbani, na najihisi na hatia katika hilo, na ndio maana nataka kumrudisha.
Sawa, unakumbuka nilikwambia nataka nini? Ili niweze kufanya kazi yako.
Nakumbuka na niko tayari kwa hilo.
Wow. Umeni surprise.
Tina, nitafanya kile unachokitaka kwa sababu nahitaji msaada wako kwa sasa. Lakini tafadhali usiitumie hiyo nafasi vibaya, kwa maana kama utafanya hivyo naweza kuamua chochote kile katikati ya hilo.
Kevi, wewe ondoa shaka na usijali kwa hilo. Kwa kuwa tumekubaliana, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni mtu mzima, naelewa.
Unaniahidi Tina?
Na kupromise Kevi, nitakuwa mke bora sana kwako.
Vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke.